Bwana, hii ni Wajina TV na mimi naitwa Ali Dreams TZA. Leo nimeamua kuripoti kwenye channel ya mshikaji wangu ambaye ana hustle na tunamsupport pia. Niko na mwanadada ambaye kimsingi ni mwanadada mpambanaji. Tumeweza kumuona akiwa anashiriki na vijana wenzake na vijana wengine kwenye mapambano kwa za mimba za watoto, mimba za utotoni pamoja na michezo mbalimbali. Huwa alikuwa anaandaa mabonanza na pia ni kiongozi wa chama. Tumeona kwenye uchaguzi, kwenye kura za maoni pia alishiriki kwenye ni ubunge wa viti maalum, kundi la vijana. Sasa leo nitapiga naye story mbili tatu. Nimeona ni mpambanaji pia na amekuwa akipenda uongozi kupitia chama chake cha Mapinduzi kutokea hapa Kigoma. Leo tutajua mengi na jina lake pia na mambo mengi ambayo yanamuhusu kwenye Wajina TV. Mambo yanakuaje?
Poa, niko fresh.
Uko fresh eh? Ehe. Hebu jitambulishe majina kwa mtu ambaye hakufahamu majina yako halisi ni nani pia.
Naitwa Miriam Samsoni Mtakisivya. Ni mwakilishi, nawakilisha vijana baraza la UWT mkoa na pia ni katibu msaidizi wa chama cha mpira mkoa. Hiyo ulikuwa hujanitambulisha. Kwa hiyo niko kwenye michezo.
Okay, yeah. Hizo zote.
Yes.
Okay. Mimi binafsi bwana nimekuona ukiwa unafanya hustle nyingi sana kwenye upande wa michezo pia na mambo ya tukizungumzia mambo ya siasa pia. Hebu naweza kumweleza mtazamaji ambaye anatazama Wajina TV kitu gani ambacho unapenda kati ya hivyo?
Mi napenda vitu vyote kwanza kwa sababu kabla sijaanza hiyo nimeanza kwenye urembo. Nimeshiriki Miss Chang'ombe 2012, nikaingia mpaka Miss Kanda ya Temeke. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu, safari yangu, yani ni urembo niutumie kwa jamii na pia siasa ilikuwa napenda, lakini nitaka nianze kwanza ndoto hiyo. Naweza nikakujibu vyote napenda na vyote navifanya.
Bwana wewe, nilikuwa nimesahau kabisa mambo ya umisi tena tulikuona ukishiriki. Na Kigoma hapa ushawahi?
Aya, wakati niko shule ni Miss Students nakumbuka 2009. Yeah.
Okay. Okay, sasa hivi ilikuwa ni huo mwezi wa 9 tumeona umeshiriki kwenye kugombea nafasi ya kura za maoni kwenye ubunge wa vijana, upande wa vijana, na tukaona ukaanguka, tuseme wajumbe walikupa kura chache. Hii labda ilikuwa ni mara yako ya kwanza?
Yeah, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenye ubunge na pia siwezi nikanani kwa sababu tulikuwa dada watano na si tunasema ni malikia wa nguvu, ni wote ni washindi, lakini mshiriki mwakilishi ni mmoja ambaye ni mbunge wa vijana. Tunashukuru ametuwakilisha vyema na pia tulifungana nafasi ya tatu, sio haba kwangu.
Okay. Hii labda ikukatisha tamaa na kukuumiza kupata kura chache?
Hapana kabisa, yani hapana, sijaumia na niko pamoja, yani niko na furaha kwa sababu naamini katika wakati na naamini katika Mungu pia.
Pengine labda malengo yako sasa kwenye upande wa siasa, tumeona kwamba bado unakazania sana na kutaka uwe kiongozi mkubwa hapo mbeleni. Upande wako labda tuone tuambie labda malengo yako sasa ya baadaye baada ya kuhustle kuendelea na shughuli zako hizi za siasa.
Kikubwa ni kuendelea pia, Mungu ndo anayejua, lakini mi siwezi nikakata tamaa, nitaendelea, yani nitaendelea na naamini one day yes, ndoto zangu zitatimia.
Tunajua kwenye kuhustle hizi tuna ma role model, kuna watu ambao tunawatazama. Kwenye upande wako, upande wa kisiasa, kuna watu gani ambao unaona wa mfano wana kuinspire mpaka sasa hivi useme ushindwe kukata tamaa, unaendelea kupambana ili upate nafasi?
Mama Samia. Mama Samia.
Kwenye upande wa vijana?
Joketi.
Joketi. Okay.
Yeah, Joketi Mwengela. Nimekuwa ni mtu ambaye namwangalia sana na sehemu ambayo aliyotokea na mimi ndo nimepita huko huko, na ukiangalia vitu vingi ambavyo anavifanya kwa vijana hizo na yeye ndio hivyo hivyo. Yeah, namkubali sana.
Ukupata nafasi, lakini sasa kuna uchaguzi wa 2025. Pengine utaendelea kuomba au kuna mambo mengine utazidi kufanya?
Hiyo ya 25 mbona umeenda mbele? Tuna 22 bado kwenye chama.
22. Okay, kuna chama
Yeah, kuna uchaguzi kwanza kwenye chama.
na uchaguzi mkuu
Yeah, nitaendelea. Sasa hiyo bado tuna yeah, hiyo bado, hiyo tuiweke kwanza.
bado. Okay.
Yeah.
Sawa, hizo issue za kushiriki kwenye upande wa jamii, michezo pamoja na mambo ya siasa, labda unaweza kuwaeleza watazamaji kuna mambo mengine ambayo mambo mengine yapi ambayo unashiriki kwenye jamii?
Na mambo mengi kwa sababu ukishazungumzia jamii umezungumzia vitu vingi sana.
Nje ya yani vitu binafsi ambavyo navifanya, nafanya biashara. Yeah, nafanya biashara. Yeah.
Kitu gani labda umeajiriwa
Na pia ni mwajiliwa. Yeah, na kampuni ya Nyambari Nyangwine, nafanya naye kazi pale. Kwa hiyo hivyo.
kama uko kwenye sehemu gani?
Afisa habari.
Afisa habari. Okay. Sasa hivi watu ambao wanakutazama pengine wana ndoto za kuwa wanasiasa sasa wakubwa au kufanya kitu chochote kile, wanakuwa labda wanakatishwa tamaa. Wewe umepitia mambo mengi mpaka sasa hivi uko hapo. Nini unaweza kumshauri mtazamaji ambaye ana ndoto kwa kile chochote tu ambacho anatamani kufikia?
Kikubwa aziishi ndoto zake na asikate tamaa, hata kama anataka kukatishwa tamaa asikate tamaa. Aniangalie hata mimi, umenielezea kidogo lakini sijawahi kukata tamaa. Hivyo basi kikubwa asikate tamaa tu.
Wewe ni mzaliwa wa Kigoma?
Mzaliwa Kigoma tena Muha.
Okay. Sasa hivi kwenye issue ya siasa na mambo mengine umekuwa maarufu, labda una utangazaji kutangaza mkoa kwa namna gani ili watu ambao walioko hata mbali waweze kufahamu Kigoma kuna nini?
Kwanza ni mdada ambaye yani kwa ukizungumzia ukitaja jina langu yani na mambo ambayo nayafanya na utangaza mkoa. Pia ni mtu ambaye natoa wadada fulani yani wenye tasnia ya urembo na wakaribisha mkoani kwetu, tunaenda kwenye vivutio vyetu nao wanaona jinsi ambavyo Kigoma tulivyobarikiwa. Hivyo ndo juhudi ambayo naifanya.
Nimeona umekuwa na followers wengi Instagram, pengine labda unawatumiaje au followers kufanya issue zako, kuposti vitu vyako, wanapokeaje?
Nashukuru Mungu wanapokea vizuri na akaunti yangu siitumii kama nimeenda si kula bata si nini. Kwanza natumia waone vitu gani ambavyo navifanya kwa sababu ni mtandao ambao unaangaliwa na watu wengi na vijana wengi. Kwa hiyo wakitembelea kwenye peji yangu nataka wajifunze kitu. Kwa nini mimi ninaweza na mimi natamani yani kijana aniangalie alafu anipite, huwa nafurahi sana. Na ndio maana nawakusanya wadada wengi, tufanye 1 2 3. Nahitaji nimpate Miriam wa baadaye. Yaani nikitoka mimi aje Miriam mwingine anipe challenge, kwa sababu kiangalia ndani ya mkoa inaonekana kama nafanya vitu vingi kwa sababu sijampata Miriam ambaye atakuja kufanya vitu zaidi ya Miriam.
Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako. Labda cha kumalizia unaweza kuzungumza kitu gani hasa?
Cha kuzungumza, vijana tupambane, tuna kesho nyingi. Hilo tu.
Bwana, nilikuwa napiga story na mrembo kweli kweli ambaye alishiriki Miss kuanzia chuoni mpaka sasa hivi, lakini bado anaendelea kuhasu kupata nafasi tena ya uongozi kwenye chama, anataka kuwa mbunge. Mambo mengi umesikia, unaweza kujifunza kupitia kwake, lakini kitu ambacho amesema kutokata tamaa kwenye issue ambayo unaipigania. Nilikuwa na report kwenye Wajina TV na mimi jina langu naitwa Ali Dreams TZA, nyuma ya kamera yuko Wajina. Leo nimeshika mic kwenye channel yake.